Karibu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu. Leo ikiwa ni kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi chako cha Masimulizi Mix, tunakuletea sehemu ya mwisho na sehemu ya nne. Sehemu ya nne na sehemu ya mwisho ya simulizi yetu inakwenda kwa title ya Ndoto Yangu Ndani ya Mumu. Nakuletea kwako ni mimi JB. Ungana nami ili ujue kilichoendelea katika sehemu ya nne. Baada ya Rashidi kurudi mjini Morogoro na kuachana na kipenzi chake Latifa, alifika moja kwa moja kwa mama yake. Baada ya kurudi kwa ajili kumwona mama yake nyumbani kwao, alifika na kumkuta babake mdogo aitwaye Almasi. Babake mdogo hakuamini tena kumwona Rashidi, aliogopa sana. Mapigo yake ya moyo yalienda mbio. Alijua labda ametokewa na mzimu wa Rashidi. Mjomba, baba mdogo, usinikimbie, ni mimi baba mdogo, usinikimbie, ni mimi Rashidi mwanao. Babake mdogo na Rashidi hakuwasikiliza maneno ya Rashidi, bali aliendelea kuchapa mbio. Alikimbia. Rashidi hakukata tamaa, aliendelea kumkimbiza babake mdogo ili amweleze ukweli na kisa kilichotokea, na wala yeye si mzimu. Baba mdogo, kwa kuwa Rashidi alikuwa bado ni kijana na umri wa mzee Almasi ulikuwa umekwenda, Rashidi aliweza kumkimbiza babake mdogo na kumfikia na kumkamata sawa sawa. Akamkamata na kumweleza, usinikimbie, usiniue, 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 usiniue. Hapana, hapana baba mdogo, mimi si mzimu, mimi ni mwanao Rashidi, nimerudi. Kwani vipi? Wewe umekufa? Wewe umekufa? Hapana, sijafa baba, ni mimi. Basi kijana Rashidi alimweleza sawa sawa kisa chake na matukio yaliyomkumba mpaka kufikia pale. Baba yake mdogo alisikitika sana baada ya kueleza kisa kile na yaliyomkumba kijana Rashidi. Basi ndipo naye alipoamua kumwelezea yaliyomkumba mama yake baada ya Rashidi kuondoka. Baada tu kuondoka wewe, baada ya kufanyiwa kile kitendo, mama yako alipata ugonjwa wa stroke. Toka siku ile hakuzungumza tena, yeye ni wa kitandani, kila kitu anamalizia kitandani mpaka leo sasa hajazungumza chochote, labda tu ndo kamuone mamako. Rashidi alisikitika sana baada ya kuambiwa maneno yale na babake mdogo. Chuki dhidi ya adui yake Rajimu iliongezeka. Alisikitika sana kwani mama yake imefikia hatua hazungumzi tena, wala si mtu wa kutembea, ni mtu wa kitandani tu. Alikwenda kumwona mama yake. Mama, mama, ni mimi Rashidi mama. Kimekumba nini? Ni mimi Rashidi mama. Kimekumba nini mama? Amka basi unitazame. Mama, ni mimi mwanao. Nitazame mama. Mama, mbona umelala? Fungua macho basi unitazame. Mimi mwanao. Mwanao nipo mbele yako mama. Fungua macho, zungumza basi mama yangu. Rashidi aliingia na huzuni sana. Alikasirika sana, aliumia sana na kupata shauri lazima halipe kisasi. Lazima amfuate Rajim akamshtaki kwa kile alichomfanyia. Basi alitoka pale na kumuaga babake mdogo Almasi kwamba anakwenda mjini, hawezi kulipiza kisasi, hawezi kumshtaki kijana Rajim kwa jambo alilomfanyia, kwani amesababisha hasara kubwa sana kwake na amepoteza ndoto yake. Amesababisha mama yake kuwa katika hali ile, amesababisha mambo mengi.
Moja mpaka magetoni kwake, ndipo alipomkuta rafiki yake kipenzi aitwaye Hanifu. Na kama ilivyokuwa kwa babake mdogo Almasi, ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa kwa rafiki yake, kwani hakuweza kustahimili kumuona tena Rashidi. Alihisi haja kubwa na haja ndogo zinatoka kwa pamoja. Alihisi ametembelewa na mzimu wa Rashidi, lakini kwa kuwa alikuwa ni wa kiume alijikaza. Ndipo Rashidi alipomfuata na kumweleza ukweli na kisa na jambo yalilomkuta, visa na majambo yaliyomkuta mpaka leo, siku ya leo yuko pale. Basi kijana Rashidi alimweleza Hanifu, alimsikitikia sana na kumwahidi kuwa watashirikiana katika kulipa kisasi, watashirikiana katika kusababisha kukamatwa kwa kijana Rashidi ili haki ifuate mkondo wake na sheria ichukue haki yake. Basi kijana Rashidi aliamua kwenda kwa mkuu wa chuo ili kumweleza uwepo wake na kilichomkumba. Basi alifika na kumweleza kwamba alikumbwa na janga, alikamatwa na vijana. Vijana wale kwa bahati mbaya amepoteza kumbukumbu kutokana na kipigo kile, hivyo hakumbuki ni wakina nani waliomfanyia kitendo kile. Basi baada ya maneno yale, mkuu wa shule alisikitika sana na kumwahidi kijana Rashidi kushirikiana naye bega kwa bega kutafuta ni wakina nani waliohusika katika kitendo kile cha kihalifu. Basi kijana Rashidi alishukuru sana kwa umoja wake na kujitoa kwake mkuu yule wa chuo. Basi Rashidi alimshukuru sana kwa kuonesha utayari wa kumsaidia. Basi baada ya kutoka pale kijana Rashidi, mkuu yule wa chuo alichukua simu yake na kumpigia Rajim. Kijana, upo kwenye hatari sana. Amekuja kijana Rashidi hapa. Rashidi yupi? Yule mliyosema mmemuua. Ha, amekuja? Kwani hakufa? Ndiyo, hakufa. Hakufa na amekuja hapa, amenieleza yale mambo yote mliyomfanyia. Lakini uzuri ni kwamba anaonyesha amepoteza kumbukumbu, hakumbuki ni wakina nani waliomfanyia. Hivyo mfanye mapema sana kabla kumbukumbu zake hazijarudi. Mfanye kitu, ikiwezekana muue kabisa, mtoe duniani ili asije akakumbuka mkaingia kwenye hatari. Sawa vijana? Sawa, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru. Tunashukuru mwalimu. Basi baada ya kuambiwa maneno yale, walikata shauri ya kumtafuta tena Rashidi na kumuua kabisa. Basi Rashidi alirudi magetoni kwake ambapo alikutana na Hanifu. Hanifu alimueleza kuhusu mpenziwe Swaumu kwamba baada ya yeye kuondoka, Swaumu alimsubiri sana bila mafanikio. Alimsubiri sana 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 mpaka alikata tamaa. Alikosa raha kumkosa kipenzi chake Rashidi. Swaumu alikuwa ni mtu wa yeye na pombe tu. Pombe ndiyo ilikuwa ndo rafiki yake. Baada ya kukosa penzi la Rashidi, hakuna aliyetaka kumsikiliza. Maneno alikuwa Akisema, yuko wapi Rashidi wangu? Namtaka Rashidi wangu. Haya ndio maneno ambayo alikuwa akiyasema Swaumu. Basi maisha aliendelea hivyo hivyo mpaka alipoamua kubadilika yeye mwenyewe Swaumu. Ndipo udhaifu ule aliutumia kijana Rajimu na kujenga ukaribu tena na Swaumu, na aliweza kumlaghai na kumdanganya, akawa naye kimapenzi, wakashiriki mapenzi mpaka wakafunga ndoa, na hivi sasa ninavyokuambia, sasa ni mume na mke, na sasa wana mtoto mmoja wa kike. Maneno yale yalimuumiza sana Rashidi. Rashidi alizidi kumchukia Rajimu. Chuki dhidi ya Rajimu ilizidi, aliona kabisa ameshika kunako. Ndipo alipokata shauri, bora liwalo na liwe, kama mbwai asha iwe mbwai, hacha aongee ukweli tu, asiwaitie tena kwamba hana kumbukumbu, bali aliamua kukata shauri kwenda kumshtaki. Alikwenda kutoa taarifa polisi, ambapo alikamatwa kijana Rajimu na kesi ilifika mahakamani na kupeleka kizimbani. Alipelekwa kizimbani ambapo kesi yake ilisomwa, lakini kwa utajiri na mali na connection alikuwa nayo kijana Rajimu aliweza kushinda kesi ile kwa kutumia pesa alizokuwa nazo babake na nguvu ya dola alikuwa na babake. Basi Rashidi aliumia sana baada ya kushindwa ile kesi, japokuwa kulikuwepo na uthibitisho na ushahidi wa kutosha kwa kile kilichotokea, ila ulipigwa chini na kesi alishinda kijana Rajimu. Rashidi aliumia sana. Basi Rashidi alikata shauri. Siku moja akiwa afahamu chochote, kijana Rajimu yupo na wenzake. Rashidi aliamua kumfuata kijana Rajimu. Sema, yote uliyofanya kwa jambo ulilonifanyia, umeniumiza, ukanipiga, ukanitesa na mkadhamiria kuniua, lakini bado ukaona haitoshi. Ukaniumizia mama yangu, ukamfanya mama yangu mpaka leo si mwenye kusema tena. Ukaona haitoshi, kipenzi changu ukamchukua akawa kipenzi chako. Ukaona haitoshi, na bado mkatumia pesa zenu kugandamiza haki za watu. Leo ndo mwisho wako. Baada ya kusema maneno hayo, Rashidi alitoa bastola aina ya mguu wa kuku na kumnyoshea kijana Rajimu. Sasa kifo ndo kitakuwa hukumu yako, maana serikali imeshindwa kutenda haki kwa sisi wanyonge. Kwa kuwa mna pesa na mali, basi mnahisi mmepata kila kitu. Basi kama imeshindwa kutenda haki, acha mimi nichukue sheria mkononi. Hapana, usifanye hivyo, usifanye hivyo, naomba nisamehe tu, usiniue, usiniue, alisema Rajimu huku akiwa na uoga. Wewe huna msamaha wowote, wewe hukumu yako ni kifo, sikupeleki popote, mimi nakuua. Rashidi alichomoa risasi katika bastola yake na kumpiga risasi mbili kichwani kijana Rajimu. Alikufa hapo hapo. Baada ya tukio lile, Rashidi aliwaza hana pa kwenda, maisha yake yataishia jela, na ndipo akaamua kujipiga naye risasi kichwani. Alijipiga risasi kichwani. Hapo ndipo Rashidi anasikia sauti kwa mbali, anasikia sauti kwa mbali ambayo ilikuwa ikimuita, Rashidi, Rashidi, amka uende shamba.
Rashidi anazungukana kutoka katika ndoto ambayo ilimfanya aamke kwa kuchelewa sana siku ile, mpaka alipokuja kuamshwa na mama yake ili aweze kwenda shamba kwa ajili ya kulima ili wapate mazao ambayo atayauza na kumwezesha kwenda chuo kikuu kwa ajili ya kusoma ili aweze kupata pesa ambayo itamwezesha kusoma chuo kikuu. Basi Rashidi anazindukana na kujitazama, ni kweli mimi mzima? Anashukuru Mungu kwa kuwa ile ilikuwa ni ndoto. Haamini kuwa yupo hai tena. Ndoto ile ilimchosha sana, alikuwa masweti sana. Simulizi yetu mpenzi msikilizaji, kumbe yote alikuwa anatokea ni ndoto ambayo alikuwa akiota Rashidi. Usiku ule hakuna mama yake hakuweza kupata ugonjwa wote wala stroke, wala hakuna habari za Rajimu, wala hakuna habari za binti Swaumu wala Latifa, wala hakuna habari za Hanifu, bali ni ndoto ambayo alikuwa akiota kijana Rashidi katika usiku ule ambao ulikuwa usiku mzito sana. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Simulizi Mix, simulizi yetu ya Ndoto Yangu Ndani ya Mumu inafikia mwisho. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi JB Myunga. Ambatana nami katika simulizi zilizopita na simulizi zingine zijazo ili uweze kuburudika. Hapa hapa Simulizi Mix, ambapo tunakuletea simulizi mbalimbali zinazoandikwa na waandishi tofauti tofauti kutoka hapa nchini Tanzania, zenye kusisimua, zenye kuburudisha, zenye kusikitisha, za mapenzi, za elimu, za siasa na za kuchekesha. Kama ni mfuatiliaji mpya wa simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix, usikose kusubscribe.